Cha moyo wangu, sogea karibu yangu, nikupe wasia wangu. Hali yangu waiona, nipo hoi taabani, sitaraji kupona mimi tena buriani. Nakupenda tena sana mwanangu, wewa pekee, akuongoze Rabbana, mema uyaelekee.
Kuhusu yule kijana. Kwanza nakushukuru, hujawahi kuniangusha katika jambo lolote.
Mke wake ndo tatizo.
Namhitaji sana Yusufu.
Hivyo lile jambo tumefeli.
Imetokea kwamba wamekhtalifiana na mkewe.
Mbona ulipokuja hapa nilivyoongea naye
Naam.
hakuelesha lolote juu ya hilo. Mweleshe kwamba bahati ya namna hii hairudi mara mbili katika maisha.
Mwanangu, o mwanangu, kipenzi cha moyo wangu, sogea karibu yangu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Habari za hapa? Kazi zinaendaje?
Salama alhamdulillah. Kazi kama unavyoziona hivyo.
Sasa nimekuja kumuulizia huyu Bwana Yusuf.
Yusuf.
Kwa sababu najaribu kupita pale, majirani wananiambia hayupo. Lakini nashindwa kupata taarifa rasmi, na wewe ndio ukiwa kama dalali wake, nataka kujua yuko wapi.
Yusuf amepata dharura, amesafiri. Na kuhusiana na kodi bwana, huyu bwana amepata matatizo kazini kwake. Lakini alivyonieleza kwamba muda sio mwingi anaweza akamaliza hili tatizo.
Lakini Mzee Musa, nikwambie kitu kimoja. Matatizo ni sehemu ya maisha ya dunia. Na ili uendelee lazima mtu upambane na yale matatizo uzidi kusonga mbele.
Ndio.
Kila mtu angekuwa anatembea na bango la matatizo hapa, sidhani kama hizi nyumba watu wangekuwa wanaishi. Kila mtu na matatizo. Sasa kwa nini kwake yeye iwe ndio very special? Nataka tu kujua yuko wapi na hatima ya kodi yangu ni nini.
Basi mimi ningekuomba tu usubiri, mimi nitawasiliana naye.
Tusubiri mpaka lini? Subira nayo ina mipaka. Naomba nikukumbushe kitu. Even though they say the contract is between landlord and the tenant, lakini lazima nikuambie hiki kitu umfikishie. Mkataba wetu.
Maana hapo umeongea Kiingereza kigumu mno.
Okay, samahani.
Kwa udalali wangu huko ulikofika mbali mno. Mimi sifiki.
Samahani, nitaliweka sawa hili. Mkataba ni kati ya mpangaji na mwenye nyumba, si ndivyo?
Ewa,
Mkataba wetu unasema hivi, kama miezi mitatu hujalipa kodi, mimi nina haki ya kumwita mwenyekiti wa serikali ya mtaa, nikatoa vitu nje, chumba kikarudi kwangu, nikampangisha mtu mwingine.
Ndio.
Sasa katika miezi hiyo mitatu imebakia siku 10. Nakupa warning hii, mfikishie huu ujumbe. Baada ya muda huo sina msalie mtume, sina simile tena, sina kingine.
Sawa.
Nikutakie siku njema.
Sawa.
Mwanangu, o mwanangu, kipenzi cha moyo
Halo. Naam, Mzee Musa.
Nini tena?
Kwanza rafiki yako Ahmed yule mtoto wa mwenye hija alikuja hapa anakutafuta, anasema ni muhimu sana uwasiliane naye, ana ujumbe wako.
Hilo sio muhimu sana. Hem, sema lingine.
Lakini mara mbili baada ya kukosa kule nyumbani ungefanya kumpigia simu.
Inawezekana kweli yeye akawa na jambo muhimu la kutaka kuongea na mimi, lakini baadaye akatokea tena matatizo mengine. Hemu achana na ile, hemu niambie jambo lingine.
Mwenye nyumba wako bwana Saje ametoka hapa sasa hivi. Anasema mkataba wako unakoelekea atatoa vitu vyako nje. Nimwambie nini kama atakuja tena? Kodi yake ataipata lini?
Mzee Musa, mimi hapa labda nifanye tu utaratibu wa kumtumia tu ufunguo wake. Maana mule ndani hakuna kitu. Mke wangu alibeba kila kitu na akaondoka navyo. Ehe. Na hapa ninavyokuambia nipo njiani kuelekea kijijini huko. Wameniita kuna kikao.
Na kuhusu rafiki yako kama atakuja tena?
Na kuhusu hiyo rafiki yangu Yusufu akija tena, tafadhali naomba usifanye mawasiliano naye tena. Tena na msimwambie kama mimi naye tumewasiliana. Maana yeye na familia yake ndio chanzo ya yote haya. Mimi kuzurura zurura, mara niko kijijini, mara huku, mara huku. Sawa mzee Musa?
Sawa.
Haya, tumeelewana.
Halo, Yusuf. Anapiga tena? Kuna tatizo gani tena? Au wamewasiliana hawa? Si wamewasiliana hawa? Halo?
Mzee Musa? Mzee Musa?
Halo Yusuf.
Salamu alaikum, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mzee Musa bwana, acha tu nikwambie tu ukweli hali halisi niliyoikuta huko.
Ndio.
Inaonekana kabisa mimi mke wangu huku kwao hakufika. Bado yupo huko huko mjini.
Sasa we hicho kikao umekaa na nani?
Kikao nimefanya na wakwe zangu, wazazi wake. Ila sasa kikubwa zaidi nilichokikuta huku, nimepewa barua ya madai ya taraka. Yaani hata sijui nifanyeje, kwa nimezidi tu kuchanganyikiwa kwa kweli.
Sasa kama hao wazazi wake wamekupa talaka. Sasa mbona huyo mlengwa amebaki huku huku mjini? Au kuna mtu kamrubuni amechukua kila kitu?
Hilo halina shaka, yaani huo ni uhakika kabisa. Itakuwa kuna mtu kamrubuni, hata sijui inakuwaje. Lakini nalo nisiwe na dhana mbaya. Labda inawezekana tu ameamua kuondoka kwangu, labda kwenda kuanzisha tu maisha yake. Yaani hata sijui nifanyeje.
Pole sana kijana wangu. Kwa hiyo sasa utafanyaje?
Yaani nazidi kuchanganyikiwa kwa kweli, hata sijui nisemeje. Kingine tena, yani nimejaribu kwenda hadi kwa mama yangu, nimemkuta mama yangu ana hali mbaya, anaumwa. Yaani nazidi hata kuchanganyikiwa.
Halo, Yusuf, halo. Haya.
Oh.
Oho. Naam, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Vipi hali?
Safi kabisa.
Ndio, unaendeleaje?
Safi shwari.
Ndio, cha huko.
Naona unaendelea na majukumu.
Bwana salamu.
Ndio.
Vipi na wewe?
Ah, kumekucha naona.
Kuna taarifa yoyote?
Nilipita kule kwenye real estate ili kukagua zile nyumba zote na yale madeni yetu, zile nyumba 24
Ndio. Aha. Umefanya uhakiki kwa utulivu kabisa.
zote kabisa, zote 24, na ukipata muda utapitia inshallah.
Nyumba zote zina nini? Aha, sawa. Umefanya vizuri sana. Niweke hapa nikimalisha hii.
Utapitia na wewe. Sawa.
Ndio.
Kingine mimi nafikiri sitakaa hapa, so nataka niende nikaangalie production kule ilivyo inavyoendelea.
Aha, sawa sawa. Vizuri sana.
Kwa hiyo nikuache basi kwa muda.
Lakini kuna kitu umenikumbusha. Unajua hii Shairi ya wiki ya pili sasa imepita toka nilipokupa maagizo umpelekee ujumbe nani huyu Yusufu.
Yusuf.
Sasa mpaka sasa hivi sijamuona yeye hapa ofisini na wala sijapata maelezo yake yoyote kwa njia yoyote ile. Wewe una taarifa yoyote juu yake? Unaisha kuniambia?
Mimi nilikutana naye personally.
Ehe. Ndio.
Baada ya kukutana tukazungumza pale, umeona, nikaona bado anaendelea kuwa matatizo.
Ndio.
Kwa hiyo nikamwambiaje, basi hebu fanya kwanza harakati za kutatua tatizo lako, alafu nitakupatia wiki moja tu, baada ya hapo tuonane tujue nini kinaendelea.
Ahmad, nakuelesha wewe.
Baba.
Hii ni mara ya mwisho. Sawa eh?
Sawa.
Mueleshe ndugu yako matatizo kwa binadamu yako wakati wote. Na msingi nzuri wa kutatua matatizo ni kufanya kazi kwa juhudi na maarifa.
Sikupingi baba.
Mueleshe aache kabisa hivi anavyofanya hivi. Mseto mseto huo aache. Kwa sababu mimi ninaweza nikabadili maamuzi wakati wowote.
Tusifike huko.
Nakuelesha ukweli.
Tusifike huko baba.
Hapana. Tuko kazini hapa. Unanielewa?
Ndio.
Tuko kazini. Lazima misingi ya kazi ifuatwe, kila mmoja ashike nafasi yake kwa mujibu wa vile anavyotakiwa yeye awajibike. Mueleshe.
Sawa.
Na hii ndiyo wiki ya mwisho.
Sawa baba.
Unasema nini?
Hii ndio wiki ya mwisho.
Ah.
Oh.
Yusuf.
Assalamu alaikum Ahmed.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Vipi?
Ngoja nitwete ndugu yangu.
Kuna nini? Mbona hivyo?
Oh. Ahmed, unavyoniona hapa natoka hospitali. Nimetoka asubuhi nyumbani kwangu, nimeenda kwa mzee Hafidh. Nimemkuta mzee Hafidh ana hali mbaya sana. Nikamchukua, nikamkimbiza hospitali. Yaani mzee Hafidh hali niliyomkuta nayo kwa kweli haisemeki. Nikaona hapana, nikamchukua nikampeleka hospitali.
Yupo hospitali.
Hapa ninapokuambia nimemwacha hospitali, nikasema ngoja nije kwako nikuchukue mradi twende.
Basi twende. Subiri.
Twende bana, tuwai.
Subiri, subiri, basi twende.
Tujitahidi tuwai, tuwai, tuwai ndugu yangu.
Sawa, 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 sawa. Basi twende.
Twende, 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 twende. Baada ya hapo mimi nikadhani nitaweza kuishi maisha ya kijijini, lakini wapi, nishindwa kabisa. Nikaamua mimi mwenyewe kurudi tu mjini.
Sasa rafiki yako Ahmed alifika msibani?
Na nashukuru Ahmed alifika msibani. Alikuja hadi msibani, na alipofika msibani akanieleza kwamba mimi nahitajika kurudi kazini, lakini nikikumbuka maudhi ya kaka yake sikutamani kabisa kurudi kazini. Kwa baadaye nikaja mjini nikaamua kupanga chumba, sababu Ahmed aliniachia pesa kidogo na nilipata rambirambi kutoka kwa marafiki zangu, ikanipelekea mpaka kupanga chumba kwa mzee Kingwendu, ambacho ndio hichi ambacho kinanipelekea kushindwa kulipa kodi, na yeye mwenyewe sasa hivi anadai kodi yake.
Yusuf, Usijali. Mazali umeshaliongea hili. Maanake sasa umetua mzigo. Na sasa si la kwako tena. Hili ni swala la kwetu sote. Tunapaswa kulitatua kwa pamoja. Kuwa jasiri. Maisha hayo unaona nayo mimi, haya sio ya kwangu. Nimepitia maswahiba mengi, maswahibu mengi, maswahibu mengi mpaka kufikia hapa. Lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu bado ananiruzuku pumzi, basi sikati tamaa. Nitaendelea kupambana, nitapambana mpaka pale Mwenyezi Mungu ataposema sasa shia yako ya pumzi basi.
Sikiliza.
Wallahi nakwambia. Vitu vingine mtu utakuwa utumie busara.
No, nataka nikwambie wewe. Wewe unajiona ni nani?
Profesa.
No, sikiliza. Wewe unajiona ni nani wewe? Au unajiona unawasiliana na Mungu? Sio. Unajiona unawasiliana na wewe ni nani hasa?
Unajua wakati mwingine unakufuru kaka, alafu unataka kunipelekea mimi nikuvunjie heshima, kitu ambacho sikipendi. Kwa nini hivyo?
I don't care. Sikiliza. I don't care.
Ah?
Listen to me, my brother. Wewe ni nani?
Kaka.
Wewe ni nani? Unajifanya kama unaongea na Mungu. Who are you?
You are my brother.
Fight to me right now.
You are my brother. Shida ni nini kaka?
Fight to me right now.
Shida ni nini kaka?
Come on, come on, fight me.
Huwezi mkosea Mungu kaka.
Mungu ni nani?
Huwezi kufuru kiasi hicho.
Achana na mambo yako wewe.
Hapa usomi wako usipelekee huko kaka.
Kwa Mungu anakuambia wewe ushindwe kumheshimu, sio wewe.
Msikilize kaka. Kaka msikilize. Kaka msikilize, kaka msikilize. Usome sawa, naelewa.
Nitakufanya kitu wewe. Unajua mimi ni mkubwa kwako.
Na mimi sija kupinga, lakini usomi wako usikupelekee huko.
Sikilize.
Unajua
Mungu anakuagiza wewe kumdharau mzazi wako?
hapana, hapana.
Kama hakuagizi, kwa nini babako anakuita?
Hapana, hapana.
Wewe unatupa sisi tabu. Nenda ndani.
Wewe ni mkubwa.
Nakuuliza jibu. Hebu nenda ndani kule.
Mwanangu, o mwanangu, kipenzi cha moyo wangu, sogea karibu yangu, nikupe wasia wangu. Hali yangu waiona, nipo hoi taabani, sitaraji kupona mimi tena buriani.